It's a business popular with young men and seen in many places as a solution to the unemployment problem affecting many youth. But in Kwale, the tragedy of the two-wheeler is beginning to take away the glory of the thriving boda boda business, especially in Diani and Ukunda areas. The youthful operators, most of them below 30 years old, appear to be the targets of a new wave of abductions.
Hatujajua ni polisi wala ni nini, manake ni gari tu wazaja, na gari zikija vile hivi ni mtu tu na kuchukuliwa na ndio hivyo ameenda.
Sasa na mwezi wa tatu simjui huyo mtoto wangu.
Waliobebwa stage yetu ni watu wanne, sasa hivi wamefikia wanne.
In all, 5 men have been reportedly kidnapped in broad daylight in just 3 months. Several homesteads and villages have been thrown into a state of despair and anxiety.
Alikuwa alisimama tu kama hivi, huku kuna mtu, huku kuna mtu, yuko katikati. Yani wazungumza na wenzake, mara moja yuona mtu wamshika, akauliza kuna nini? Vile kusema kuna nini, tukashikwa vizuri sasa, akatua kwenye gari. Sasa vile wenzake wanaanza kuenda pale, wakatolewa bunduki.
Tulikwenda huko huko polisi, tukaenda maporini, tukahisi pengine yuko hospitali, tukaenda hospitali mara ya kwanza, mara ya pili Msambweni, mara ya tatu tukiingia mpaka mochari hatukumpata.
Mwanasha Hamisi's husband, Said Hassan, was the family's sole breadwinner. He disappeared last month, leaving her with the responsibility of fending for their 1-year-old son alone.
Serikali tunataka nisaidie, vile niko na mtoto mdogo, mume wangu arudi tu.
Ni mume wangu huyu.
Interesting though, the police claim to have no knowledge of this worrying situation.
Mimi sijapata ripoti kama hiyo, ndio sababu nasema na ninarudia hiyo. Kama zingekuwa zinazungumziwa kwa nyumba kumi, tunaona hizo minutes, tunasema wiki iliyopita tulizungumzia hili jambo la huyu kijana. Kwa nini huyu kijana hawezi kupatikana? Tunatoa ujumbe kila mahali Kenya, kama kuna kijana wa aina hii ako mahali popote, lakini tunasikia inazungumzwa kwa vijiji.
But many of those whose kin have disappeared claim they have reported the incidents to the police and no action was taken. So who is responsible here? Is it law enforcers effecting these disappearances or the Al Shabaab insurgents on a recruitment mission?
Sababu kuna baadhi ya wengi ambao walijiunga na Al Shabaab, pia wengi si kwamba walikuwa kwa nafsi zao, bali kuna baadhi tunaona kwamba walilazimishwa kwa wale ambao tunawatembelea.
Sylvia Chebet, Citizen Weekend.